E bwana, mambo vipi my friends, assalamu alaikum. Kama nilivyosema awali, matokeo ya darasa la saba yameachiwa leo na linki niliyoweka kwenye video zangu ni linki sahihi ambayo imetolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, lakini shida ipo kwenye website ya matokeo, imekuwa ngumu kufikia, especially website ya Wizara ya Elimu yenyewe pamoja pia na Wizara ya tunasema ni Baraza la Mitihani, zote zimekuwa ngumu kuzifikia. Lakini njia rahisi ambayo unaweza ukatazama matokeo haya ya darasa la saba kwa wakati huu na kwa haraka, pitia website ya chuo cha Karume. Kwa hiyo unaweza ukaandika chuo cha Karume Institute. Andika neno Karume Institute of Science and Technology. Hichi ni chuo ambacho kiko chini ya jina hilo la, lakini kiko chini ya Wizara ya Elimu. Kwa ukishaandika hivyo basi itafunguka. Ikishafunguka utakutana na peji mbalimbali. Wewe nenda moja kwa moja kwenye website ya chuo hiki ambapo tunategemea utayaona matokeo haya ndani ya website hii. Sasa website ikishafunguka, wewe scroll mpaka down kwenye sehemu ya event, yani matukio. Ukishafika sehemu ya matukio, utaona tukio la kwanza kabisa limeandikwa matokeo darasa la saba. Utabofya hapo na utaweza kuona matokeo hayo kwa kuchagua jina la shule ambayo unataka kutazama matokeo hayo. Then ukisha click katika jina la shule, bila shaka yoyote matokeo yatafunguka na utaweza kuona matokeo katika shule husika kuanzia namba moja mpaka mwisho, na utaweza kujionea matokeo ya binti yako, ndugu yako, rafiki yako ambaye amehitimu mafunzo hayo ya darasa la saba. Kwa hiyo kazi iko hivyo, lakini kama utakuwa bado unapata shaka namna ya kuingia katika website hii na kuweza kuona matokeo haya, basi ni kudirect moja kwa moja chini hapo kwenye description utaona nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye haya matokeo, ambapo itabaki ni wewe kuchagua shule na aina ya matokeo ya mtu ambaye unataka kumtizama. Kazi yangu kubwa ni moja, kuhakikisha taarifa hizi unazipata kwa wakati na kwa usahihi zaidi. Endelea kusubscribe chaneli hii, tukutane katika video zijazo.